Za mioyo yao wakati wanapotumika mbele za Bwana. So wako wakiwa wamejitoa kwa hali zote kwa ajili ya kumtafuta Mungu wa kweli, kwa ajili ya kufuata maelekezo wanavyoelezwa na nabii wao. Lakini cha kushangaza ni kwamba wao pasipo kujua wala kufahamu, kumbe wameangukia mikononi mwa nabii ambaye hana ukweli ndani yake, lakini kwa sababu ya mioyo yao ilikuwa imetamani wakutane na Mungu, so wako na matumaini wakitazamia kuonyeshwa yule Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na matendo yake jinsi anavyofanya. So tunaona kwamba ibada ndio hiyo imeanza, wakiwa wako na shangwe mioyoni mwao, wakiwa wamejaa vifijo na nderemo kwa ajili ya kumsifu Bwana, huku wakimtazamia, wakimsubiria nabii wao kwa ajili ya kufanya ibada.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo ametutendea, tukijua ya kwamba anasema katika kitabu cha Zaburi 100 kuanzia mstari wa 4 anasema ya kwamba tuingie malangoni pake na mioyo yenye shukrani. So praise God. Tunashukuru kwa yale yote ametenda. Kwa ningeomba tusimame tuweze kumsifu Mungu kwa yale yote ametenda. So praise God. Na wakati tunaenda kumsifu Mungu, ni usifu kama kuna kitu amekutendea ndani yako. So praise God. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namtukuza. Oh, oh, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namtukuza. Oh, oh, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Oh, na mimi. Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Oh, ndiyo maana mimi. Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namtukuza. Oh, maana mimi. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninasalimu kanisa la leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo naomba tukaweze kukaa, maana nimetoka katika mlima nasikia nimechemka. Nimebeba vitu vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 ya kwamba ombeni mtafanya nini? Mtapewa. Na kila abishaye fanya nini? Mtafunguliwa. Si mumeomba? Mumeomba? Baraka zenu ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda mlimani, Mungu mwenyewe akaninyoshea vitu ambavyo alikuwa niwapatie nyinyi. Nilikuwa mlimani siku 40 nikajinyima kwa sababu ya nyinyi mubarikiwe. Sipendi kwa mimi mtu wa maskini. Nani atakuwa maskini hapa? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sharti maandiko yafanye nini? Yatimie. Yafanye nini? Yafanye nini? Haleluya. Mungu nikiwa nimepiga magoti kwa mikono yangu juu hivi, akanipatia mawe, si kwamba eti nimeokota, yameshuka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mpaka kuna mangapi? Mungu amenipatia hayo mawe na yamebeba baraka zenu. Hapo kwenye mawe kuna nyumba, kuna nyota, kuna ndoa, kuna baraka, yaani kuna kila kitu. Lakini kwa Mungu apendwa baraka, si kwamba kuna gharama. Sasa lazima kila mmoja alipe gharama. Mpande mbegu, kila jiwe 5,000. Nimesema Mungu amenipatia haya mawe. Yule wa kwanza yeye ndiye ataweza, hata Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yangu kama pasta wenu nikaweze nikaone ninyi mkiwa mmefurahia, mkiwa mmebarikiwa. Lakini tumesema kwamba kila jiwe unapatia mbegu ya elfu ngapi? Ngiriba. Ingiriba. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naomba tukaweze kupatiwa bahasha ili mkaweze kuweka ile 5,000. Kama una matatu, hizo elfu ngapi? 15. Na utakuja kushuhudia hapa maajabu katika hayo mawe. Na usivunjike moyo kama hujapata, maana Biblia inasema kwamba wenye nguvu ndio nini? Sasa wewe umeshindwa hapa, nguvu zako zimeshindwa hapa. Mwenzako akarukia mawe akapata. Yeye amenyakua ulimwengu, amenyakua baraka zako, amenyakua kila kitu. Wewe nawe utangojea wakishuhudia. Haya, nipatieni hizo bahasha niziombee. Kila aliyechukua bahasha unanipatia. Na ni uaminifu. Tumesema kila jiwe 5,000 mbegu. Utavuna ulichopanda. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema. Utavuna ulichopanda. Sikia, utavunwa ulichopanda. Utavunwa ulichopanda. Haya, tukae. Hizi ndizo baraka zenu, tutazidi kuziombea. Naomba tumalize ibada. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya hawa wateule wako umewaleta mikononi mwangu, ili ya kwamba baraka nilizo nazo nikawapatie. Wametuahidi Baba ili wabariki. Naomba mapenzi yako yatimie. Mungu awabariki sana. Mlete ushuhuda Jumapili ijayo. Ibada imeisha, mnaweza kwenda nyumbani. Nataka niwe katika uwepo wa Bwana, nimuulize nitazitumia vipi hizi dhabihu zenu. Hey, dunia ni ujanja. Dunia tu ni ujanja. Cheza tu na akili za watu tu. Unakuwa matajiri. Hebu angalia mawe tu. Sasa ni tanda nyingine ya misumari. Tanda ya misumari. Hii sasa ni ya mawe mshika. Kweli wajinga ndio wajuao.
Wote basi wako na mawazo yale yale ama wako vile vile, lakini kumbe sivyo. Kati ya fake lazima kuna original. Asante. Oh, haleluya. Asante Yesu. Shababababu. Hey, Jehova, walete Bwana waliovunjika moyo na wafundisha kwa jina la Yesu. Tuma Roho Mtakatifu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, wote wakakuje wasizuilike katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona watu wakisema amen zao ikiwa mioyo yao iko na uzito. Haleluya. Mungu tu awasaidie. Haleluya. Simama tu kwa miguu yako tuweze kumsifu Bwana, tuingie kwa neno. Nataka tu nilete mtu mmoja aweze kutusifu, kutuongoza katika sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumsifu Bwana dakika moja mbili. Piga makofi. Oh, shangwe haleluya, shangwe haleluya. Oh, shangwe haleluya, shangwe haleluya. Oh, nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Maliza kazi nitavalishwa taji. Oh, nikimaliza kazi nitavalishwa taji.
Vigelegele, vigelegele. Oh, shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Piga makofi, shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Oh, shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Haleluya. Funga macho yako. Baba, asante na kushukuru kwa kipindi hichi cha neno lako. Baba, ninakuomba ya kwamba ukachilie uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Neno lako Bwana, sawasawa na maandiko, unasema ya kwamba ulituma neno ili ya kwamba likaweze kuleta uponyaji. Baba, naamini ya kwamba neno hili litaenda kuachilia uponyaji kwa ile mioyo iliyovunjika, kwa ile mioyo iliyokata tamaa. Baba, katakasa hata yale mawazo yaliyonajisiwa kwa madhabahu za uongo. Baba Jehova Jireh, na kuomba Mungu kaachilie rehema zako kwa watu wako. Asante kwa sababu unaweza, na kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi Bwana wetu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kusoma katika kitabu cha Hagai 4 mstari wa kwanza, mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 4. Maandiko anasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmependa mbegu nyingi, mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Hapa Bwana Yesu asifiwe. Hapo katikati. Haleluya. Hapa mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie, roho unaikataa. Maandiko yamesema kwamba je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Nyumba zenu zimepambwa. Kwa nyumba zenu mmezirembesha, mmezijaza. Tukiingia kunaonekana ni mahali pazuri ambapo pakutamanika, lakini tunapokuja katika nyumba ya Bwana kunakuwa hata hakutamaniki kabisa. So maandiko yamesema ya kwamba ndiposa mnakunywa lakini hamwezi mkatoshelezwa na vinywaji vyenu, na mnapopata mshahara basi mnaitia katika mifuko iliyotoboka toboka, haiwezi kukaa. Haleluya.
Amen.
Najua huenda umepitia mahali ukadanganywa, lakini neno la Mungu ni kweli, limehakikishwa. Haleluya. So neno la Bwana liweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi nasikia tu uzito, lakini nataka niwahakikishie ya kwamba vile unavyojitoa kwa Mungu, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, hata unapomfanyia Bwana ibada yako, maana Mungu anapendezwa na ibada iliyo kamili, ibada ambayo imekubalika mbele za Mungu. Jinsi unavyojiwasilisha, jinsi unavyowasilisha mwili wako, unavyowasilisha hata matoleo yako, basi Mungu na yeye anafurahishwa na wewe. Usije kwa sababu ya kutaka muujiza tu, bali unapomfanyia ibada, unapomtolea Bwana kwa moyo wako, kwa sababu maandiko anasema anayepanda haba atavuna haba. Kwa hivyo utavuna kile unachopanda. Kwa hivyo wakati Bwana anafurahia na nyumba yako ikiwa imeng'ara,
Basi kwa nini asifurahiwe na wewe? Kwa nini asikufanyie mambo yako? Haleluya. So kwa sababu hiyo nataka tunapatia tu mwezi mmoja mjaribu huyu Mungu wangu naye mwabudu. Sijamuona akifeli hata siku moja. Kwa hivyo mjaribu, tunakupatia tu mwezi mmoja, kama hajakutendea njoo uje uniambie niko tayari mchungaji, nitoke kabisa nisimtumikie. Haleluya. Kwa hivyo kwa sababu hiyo naomba tuasha. Nataka watu waweze kumtolea Bwana dhabihu zao. Peana tu hiyo bahasha. Sijakwambia kiwango mimi, vile Mungu atakavyokunenea. Maana unaweza ukanenewa ama mimi nikakuelekeza ikawa sivyo. Kwa hivyo nataka Mungu mwenyewe akuweze kunenea kile ambacho unapaswa utoe. Wale ambao hawataki hasa usiwalazimishe. Usiwalazimishe. Lakini kila mmoja atavuna kile atakachopanda. Hata kama ulidanganywa, nimekwambia hapa ni madhabahu ingine. Wewe usiwe na shaka, tumekwambia wale wanaoamini wafanye hivyo. Ile ndoa ilikuwa imevunjika itarudi. Wewe panda, toa hiyo dhabihu. Kama haitakuwa imetimia, njoo nitakuregesha dhabihu yako.
Unalipa na M-Pesa.
Lipa na namba iko hapo. Angalia kwa screen utaona.
Nafuliza.
Haleluya. Wewe hata ni kwa kukopa kama tala, lakini nimekwambia mwezi huu, mwezi mmoja. Haleluya. Hata nikuombee nikuulize, unapokuja hapa naona mwezi tayari umeisha huko. Sasa mkija hapa tena itakuwa mambo yenu, itakuwa another story. Tutakuja tuwe na ibada ya kushuhudia peke yake. Acha niombe na wewe. Wale wamechukua hizo dhabihu tusonga hapa nikuombee. Asante mzee. Naona imani yako iko juu sana. Bwana akutimizie hoja ya moyo wako. Hata siku madeni yako yatalipa tu. Utakuja na ushuhuda. Haleluya. Mzee, maisha yako vile nahisi Roho wa Bwana akiniambia mambo yako yameenda kule. Hata nisiongee mengi, acha tu nisubirie ushuhuda. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya dhabihu hizi. Mfalme, nanena uzima, nanena neema, nanena mema. Hizi mbegu walizopanda, wewe Mungu ukasema tukujaribu. Kama Bwana hautaweza kufungua madirisha ya mbinguni, naamini Bwana utafungua na utatenda kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba, hizi dhabihu hizi, acha barabara za mafanikio yao ziweze kufunguka. Amina. Receive the grace. See. Let it be so. Receive perfection kwa muujiza. Amina. So mimi nawapatia tu mwezi mmoja. Pokea muujiza mkubwa. Wapendwa, nawakaribisha tena kwa sasa hii imetimia mwezi, niliwapatia mwezi mmoja tu mjaribu huyu Mungu, na leo hii Mungu amewasaidia. Kwa hivyo nataka, kwa sababu Mungu amewasaidia, siku ya leo hatutakuwa na mambo mengi, ibada yetu ni ya kushuhudia tu, na hisi tu tushuhudie, turegeshee Mungu utukufu. Haleluya. Kwa hivyo wewe jiandae tu na ushuhuda leo. Sijui kama nianze kwa nani. Haleluya. Naona huyo mzee wakati ule alimwaminia Bwana. Hebu simama mzee. Hebu geuka. Geuka. Haleluya. Kanisa. Wakati ule mzee alipokuja alikuwa na furaha kama hivi siku ya leo. Hebu ona hata mwili wake, muonekano wake si ni neema. Acha nisiseme mengi, ashuhudie mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na uchungu sana, lakini nashukuru Mungu. Nilipoingia kwenye kanisa hili, madhabahu haya, nilikuwa naaminia kupata gari, na si gari ndogo, gari kubwa. Mtumishi wa Mungu, naomba nilete hiyo gari hapa mbele. Naomba nilete hiyo gari, mtumishi wa Mungu, maana Mungu alitenda.
Amina.
Afu, afu, afu.
Vigelegele.
Baba. Nashukuru Mungu maana hii ni gari kubwa.
Amina.
Exhaust pipe Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Si unamwaminia Mungu magari mengi
Kabisa.
Pokea hiyo magari mengi. Anakuja na ushuhuda mwingine. Mimi naamini atammash kubwa sana. Amen. Haleluya. Acha tuweze kupata ushuhuda mwingine hapa. Nimemwambia leo ni siku ya furaha, tumrejeshee utukufu Mungu. Huyu mama wakati alipokuja alikuwa na kilio sana, ametapeliwa, ametoa mbegu nyingi kwa ajili ya kwamba apate baraka za watoto, za mtoto. Lakini Mungu wetu alipomjaribu Bwana, tuliwapea tu mwezi mmoja muone jinsi Mungu alivyo mkuu. Sasa hivi si mliona mapacha wapendwa, vigelegele. Sasa uweze kushuhudia.
Usione hii ni furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikutana na nabii akanidanganya, nikapeana dhabihu, nikauza mang'ombe, mbuzi. Mwisho hapo nikapata ujauzito ukamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikapata rafiki akanishauri, usiende tena, kuna pasta mchungaji, twende ukasikie mahubiri yake. Nikaja hapa nikawa mdhaifu sana kutoa dhabihu, maanake sikuwa ninaamini mtu yoyote tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikajaribu kwa uchache, nikasema Mungu, angalia kile kingi nilitoa kule nikapoteza, lakini hiki kichache, na kwa imani Mungu amenibariki na mapacha ni hao mnaowaona. Bwana Yesu asifiwe.
Utukufu umrudie kwa Mungu. Nasema utukufu umrudie nani? Mungu. Tupate ushuhuda mwingine. Naona mzee wangu hapa. Aya. Utukufu, glory, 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 glory. Glory. Hebu geuka. Amina. Jameni, si sadaka nzuri hizi mwendee Bwana Yesu, piga makofi yako. Wakati huyu mzee akiingia hapa, si mnamkumbuka? Alikuwa mwembamba kabisa, hata upepo ukipiga karibu kumwangusha. Lakini si unaona Mungu anavyofanya. Na alikuwa na kilio kikubwa sana. Acha nisipoteze muda, ashuhudie yale Bwana amemtendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu kidogo kidogo, si unasikia sauti yake?
Oh.
Haikuwa hivyo alipokuja hapa hata Mungu apewe sifa.
Amen, amen kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzee, nimebarikiwa na mke mmoja wa kike, ningeomba akuje asalimie hapa hivi. Karibu mama.
Utukufu, utukufu, makofi, makofi.
Bwana asifiwe. Nitaomba kwa heshima nimpe mama asalimie kwanza ndio niweze kumalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa huu muda ambao amenipatia. Mimi nilikuwa nimekataliwa, nimeolewa mara 7 wapendwa, nikawa sizai na tatizo dada, nikawa sizai, nikarudishwa kwetu, nikaumia sana. Rafiki yangu mwingine akaja akaniambia kuna mtumishi akaja akaniambia kuna mtumishi. Sasa huyo mtumishi vile mtaani nilikuwa nimekoniwa na wale mabwana 7, yeye naye akaja akanikoni 10,000. Nikawa nimevunjika moyo, lakini nashukuru Mungu kwa kuwa nimeunganishwa kwa hii madhabahu ya Sawa. Hata mwenye amenielekeza mahali hapa, hata ni kijana mwingine anachunga ng'ombe pale jirani, lakini nimeshukuru kwa kuwa amenielekeza mahali pa Sawa, na kama mnavyoniona muujiza haufichiki, ndio Mbarikiwe sana, na anampisha mwenye kufanya hii kazi na yeye aongee.
Amen, amen, amen. Bwana apewe sifa. Ila Mungu hajatenda hii pekee. So praise God. Si haya pekee Mungu ametenda. Kule nje nimebarikiwa, niko na message hapo nje, ukiangalia hapo nje kuna message, kuna magorofa upande mwingine, hata huko nje niko na nyumba za marenti sasa. Mungu ametenda mambo makubwa, namshukuru Mungu. Mtumishi wa Mungu, naomba uniombee.
Amina.
Amen.
Let be their perfection, protection. Vigelegele kanisa ni siku ya furaha. Amen. Mzee, naona ukienda taifa la nje, kwani ulikuwa na connection ya taifa la nje eh?
Nilikuwa na connection ya biashara kule nje USA.
Biashara. Amina. So Mungu, huu mlango umefunguka.
Amen.
Haleluya. So nimewambia leo ni siku ya ushuhuda eh? Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kidogo kidogo kidogo. Huyu sister wakati alipoingia hapa, hebu angalieni sura yake wakati huo na saa hii eh? Si kuna utofauti mkubwa sana. Hata ametabasamu, amejaa tabasamu. Alikuwa na tabasamu wakati huo. Mungu apewe utukufu. Endelea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mimi nilikuwa mama watermelon. Bwana asifiwe. Nilikuwa mnanikuta kule Cheromei na watermelon. Bwana asifiwe. Nilipokuja nikakutana na mtumishi wa Mungu akaniombea nikapanuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hizi natoka Dubai, jana nimetoka Dubai, kesho naenda India, naenda nikichukua mali nikileta Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hebu subiri, subiri. Sasa hivi uko na supermarket ngapi?
Niko na supermarket 7, mtumishi wa Mungu.
Ai. Hebu utukufu, vigelegele.
Amina. Na sasa nikija hapa nilikuwa na kitambulisho peke yake, lakini Mwenyezi Mungu amesaidia, mtumishi wa Mungu ameniombea, nimepata passport. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Kwa hivyo hayo ma country zote natembea kwa sababu ya neema ya mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki mtumishi.
Amina. Hapo simpigie magoti. Mungu tu utukufu apewe yeye. Haleluya. Si hiyo neema iwe kwenu. Natangaza milango ikufungukie, hakuna mahali utazuilika. He, he, he. Utazuilika tena. Si nimewambia utavuna ulichopanda. Haleluya. Karibu ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamfahamu? Wakati ule alipokuja alikuwa na kidogo, yani kuna amejaajaa kama hivi, na furaha ilikuwepo. Alikuwa anaonekana kama mtu wa 70 years. Sasa hivi mnaonaje? Utukufu kwa Mungu wapendwa.
Amen. Haleluya. Haleluya. Hakika kwenda kwa madhabahu ya mtumishi bila sauti ya Mungu ina majuto. Tulienda katika madhabahu fulani tukakoniwa. Sitanje 10,000, 15, 20 zote zikaisha.
Tanyunyiziwa mawe.
Haleluya. Amen. Lakini mtu akakutana na mimi akanipeleka kwa nabii wa Mungu ambaye ako katika mahali hapa siku ya leo, akaniambia nikienda mahali pale hoja ya moyo wangu itakuja kutimia. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa sina mavazi, nilikuwa natamani kuchumbia, wasichana wananikataa sababu ya mavazi, niko mkonde, niko mweusi, niko na rasta.
Oh yes.
Kila mtu akiniona anasema siwezi, siwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipokuja hapa nikaombewa mavazi nikapata, nikakuwa smart, sina nywele kubwa, niko smart. Bwana asifiwe. Na hapo nilipoombewa nikalala hapa, nikaota nikiwa na mchumba mkubwa vizuri, mweupe, mnono, Mahindi nyekundu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu Mungu amefanya, naomba tu asimame.
Amen. Songa, songa, songa. Si ni baraka wapendwa wa Mungu. Amen. Haleluya. Si unaona, hebu tazameni. Si mnaona wamefanana kabisa. Eh? Hata wote wanatabasamu kabisa. Hebu wacha tuwaombee ili Mungu azidi kuwasaidia mpaka pale mmefika na vile mmeomba, Bwana wafanikishe. Kuna maroho yataingia tena, mfike kwa hatima yenu. Perfection. Ndugu, amka, hauwezi kuwaona tena wengine, umeshaona tayari. Haleluya. Si kama tumeacha ushuhuda mwingine. Naona wengine wameshika tama hapa. Eh? Wameshika tama. Niliwaambia kwamba kila mmoja atavuna alichopanda. Haleluya. Kwa hivyo venye ulivuna kulingana venye niliwaambia, niliwahakikishia siku ya leo hivi, si tunashuhudia ushindi. Niliwaambia jaribuni mwezi huu tu mmoja, si mmeona ametenda. Kwa hivyo nyinyi ambao bado mnang'ang'ana, bado mguu uko mbele, mwingine uko nyuma, mko na mawazo mbili mbili, naomba tu jaribuni, fuatisheni. Sasa hii nawapatia tu wiki 3 tu, wengine mfuatilie tu mafundisho, mnakuja hapa asubuhi, ile ibada ya mapema kabisa ya Ebeneza ambayo tunafanya hapa. Jaribu tu upatikane, usikose. Fuatilia hata ibada za katikati ya wiki. Sasa hivi tuko na ibada 3. Kwa hivyo fuatilia kuanzia Ijumaa, Jumatano na Alhamisi, basi uone vile Mungu atakavyokutenda. Si utafurahia? Simama tumshukuru Bwana. Oh, utavuna ulichopanda.
Ulichopanda, Yesu ndiye mchungaji mwema.
Ndiye
Panda ulichopanda, panda ulichopanda.
utavuna ulichopanda. Shika kiti chako. Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu, utavuna ulichopanda.
Yesu ndiye mchungaji mwema, panda ulichopanda.
Kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Utavuna ulichopanda, kupanda ulichopanda, utavuna ulichopanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu awabariki. Kichwa chetu ni kwamba utavuna ulichopanda.
Mpigeni Mungu makofi. Wapigeni Exodus pia makofi. Haleluya. Utavuna ulichopanda. Bwana Yesu asifiwe.